Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Hakuna mabadiliko yoyote ndani ya klabu ya Yanga kuhusu hatma ya viungo wao wawili wa kigeni, Moussa Balla Conte na Momo Doumbia. Taarifa za ndani zinaeleza wazi kuwa uamuzi tayari umefanyika na Januari hii viungo hao wanatarajiwa kutolewa kwa mkopo ili kupisha ujio wa wachezaji wapya wa kigeni watakaokuja kuimarisha kikosi. Licha ya majina yao kuwa yakitajwa mara kwa mara kwenye mijadala ya mashabiki na wachambuzi wa soka, uongozi wa Yanga umeweka msimamo mkali kwamba hakuna tena mpango wa muda mrefu na Conte pamoja na Doumbia ndani ya kikosi cha sasa. Maamuzi haya yamechochewa na tathmini ya kiufundi iliyofanywa na benchi la ufundi, likilenga kuongeza ushindani na ubora katika eneo la kiungo. Chanzo cha karibu na klabu kimeeleza kuwa Yanga ipo mbioni kukamilisha usajili wa wachezaji wapya wa kigeni wenye uwezo mkubwa zaidi, jambo linalohitaji nafasi wazi kwenye kikosi kwa mujibu wa kanuni za ligi. Ndiyo maana mkopo unaonekana kuwa suluhisho bora kwa pande zote mbili, wachezaji kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara, huku Yanga ikiendelea na mkakati wake wa kujenga kikosi imara cha ushindani wa ndani na kimataifa. Kwa sasa, kilichopo mezani si tetesi tena, bali ni uamuzi rasmi, na kilichobaki ni kuona ni klabu zipi zitafanikiwa kunasa saini za Conte na Doumbia kwa mkopo. Januari hii inaendelea kuwa moto na mashabiki wa Yanga wanasubiri kuona majina mapya yatakayovaa jezi ya kijani na njano.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.